Basi dada, tukaendelea kuvumiliana na pale ule ujauzito ulivyoharibika ndipo mume wangu alipobadilika pale pale. Pale pale ndipo alipobadilika. Nilipobeba ule ujauzito akaanza kunipiga. Ndipo pale Akaanza tu manyanyaso, tuseme manyanyaso, alianza manyanyaso.
Bila sababu yoyote.
Pale pale.
Mm.
Na akaanza kusema hiyo mimba sio yangu.
Mm.
Sasa sio yangu kivipi tena? Yaani tuseme ikawa ndo chanzo pale pale, ikawa ni nilikuwa mwaminifu.
Lakini wewe ulikuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Mm.
Mimba sio yangu. Nikaendelea kuvumilia. Na akiwa akitoka huko labda kazini akifika ni magomvi bila sababu.
Mm. Mm.
Akifika ni magomvi. Nikaendelea kuvumilia, kuvumilia, lakini nikakuta kipigo kimezidi.
Mm.
Nikaenda kwao.
Na labda ukikumbuka ashawahi kukupiga kama mkiwa mnaishi kipindi hicho kabla hamjatengana, aliwahi kukupiga kama mara ngapi?
Ni mara nyingi.
Ukiwa mjamzito.
Nikiwa mjamzito, nikiwa nimejifungua niko kawaida tu vizuri,
Mm.
vipigo nimevipata.
Na ukishakuwa umejifungua hakufurahia yeye kupata mtoto?
Alifurahia kwamba mpaka amebadilika hivyo.
Mm.
Maana nilikuwa ndio hivyo nilivyobeba tu ujauzito akabadilika tu. Yaani akawa tu akitoka huko ni mtu wa chuki chuki tu.
Hakuna mwanamke.
Akifika ndani chuki chuki, kimuuliza mwenzangu nini kuna nini shida? Achana na mimi.
Hakuna mwanamke.
Achana na mimi. Ghafla nikaja nikagundua ana mwanamke.
Mm.
No.
Mm.
Kweli nikaja nikagundua ana mwanamke. Nikimuuliza yeye alikuwa anakata kabisa kata kata kwamba mimi yule sina mahusiano naye.
Mm.
Basi nikaendelea lakini na jinsi alivyoendelea kunitesa, kufanya vituko, vurugu nini na nini, nikaja nikagundua.
Hivyo vituko na vurugu ndo tunataka tuvifahamu ni vipi? Kwa sababu mpaka unafikia hatua ya kutengana na mtu sio jambo rahisi.
Yaani alikuwa ananipiga na mimi kipigo changu nilichokuwa nakipata, yani niseme sikuwahi ona kosa, na hata wazazi wake walikuwa wanamfuatilia sana.
Mm. Mm.
Wanamuita mpaka yani mawifi, mashemeji wanamfuatilia, wanamuuliza we tuambie labda huku tu pembeni, tuambie yule mwanamke ana tatizo gani?
Mm. Mm. Mm.
Anasema mimi hana tatizo ila upendo umeisha.
Upendo umeisha.
Ndio.
Na tayari wakati huo umeshagundua kwamba ana mwanamke mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo upendo umeisha kwako, umehamia kwingine.
Ndio.
Pole sana. Na je, ulikuwa unasali kwa kipindi hiki? Kwa maana ukipitia changamoto tunajifunza kwamba tunatakiwa tudumu katika maombi.
Na ni kweli nilidumu.
Mm. Mm.
Nilisali sana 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 sana, niliendelea na sikukata tamaa mpaka siku natoka pale nyumbani.
Mm.
Sio kwamba nilitoka tu mimi kama mimi. Umeona?
Mm.
Alikuja yeye kunitoa kwa nguvu,
Si mume wako.
mume wangu mwenyewe.
Na hapo nyumbani mlipokuwa mnaishi ilikuwa ni nyumba yenu, mlikuwa mmepanga?
Ni nyumba yetu. Ni nyumba yetu tumejenga.
Okay. Kwa hiyo wewe na mume wako mlifanikiwa kujenga nyumba.
Tulifanikiwa kwa kweli mapema kabisa.
Ehe, kwa hiyo ikawaje sasa siku umeondoka? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza, lakini inabidi tuendelee kusikiliza.
Na kinaumiza kwa kweli.
Mm.
Kiliniumiza na kiliniumiza mpaka saizi niseme kinaniuma, ijapo nimeshazoea na maisha yangu.
Mm. Mm.
Alikuja kunifukuza nikiwa nimekaa napika chakula.
Wakati huo mwanao alikuwa na umri gani wa kwanza?
Niko jikoni. Ana miaka 4 kama 5 kasoro.
Mm. Mm.
Na mwanangu alikuwa yuko chekechea.
Nje ya studio, Safari ya Matumaini. Tunaendelea na kisa hiki cha dada Tausi ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine anatuambia kwamba alikutana na changamoto ambazo alishindwa kuvumilia na ameweza kujiimarisha katika maisha yake, ameweza kusimama tena, na hata aliposikia wimbo wa Niite Nami Nitakuitikia Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu, akaona ama kweli Mungu ameweza kumtendea katika maisha yake. Hivyo na wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha Maisha Nje ya Studio, Safari ya Matumaini, tunakupa moyo kwamba unapokutana na changamoto mbalimbali, simama, inuka, usikate tamaa kama ambavyo dada Tausi aliweza kusimama. Na tuweze kuendelea tujue ni kipi hasa ambacho kilitokea mpaka kikamfanya dada Tausi akaweza kuondoka nyumbani kwake. Dada Tausi, ni kitu gani hasa kilikupelekea ukaondoka nyumbani kwako? Kwa sababu pia ungeweza kuvumilia, kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha, lakini ni kitu gani hasa kilikupelekea ukaondoka nyumbani kwako na ukaweza kuwa tayari kutengana na mume wako mpenzi, kuwafanya watoto wakaishi sasa wenyewe? Ni kitu gani tafadhali tunaomba utuambie?
Ni kweli nilikuwa mvumilivu
Mm.
na nilikuwa sikubali kwamba mimi niachane na mume wangu,
Mm. Mm.
lakini ilipofika hatua ilibidi
Mm. Mm.
na tukaachana. Siku ninapoachana na mume wangu,
Mm.
na niseme chanzo ni mwanamke
Mm.
ambaye alikuwa naye huko nje. Kabla ya hapo,
Samahani, huyo mwanamke ulithibitisha kwamba kweli ana mwanamke?
na ni kweli nithibitisha, na huyo mwanamke nilimfuata nikamuuliza, na alikuwa ananifahamu niseme, ila yeye hakujua kwamba yule ni nani, ni mume wangu.
Mm. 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 Mm.
Na nilipomuuliza akanielekeza kweli kabisa yote na jinsi hatua aliyoifikia mpaka dakika hiyo, akawa ameniambia.
Mm.
Mimi nikamwelekeza yule ni mume wangu.
Mm.
Akaniambia basi kwa kuwa umeniambia mimi nitamwacha.
Mm. Mm.
Basi mimi nikajua kwamba imekuwa hivyo.
Moja.
Nikaendelea, tukawa tunaendelea na maisha.
Na je, baada ya kuthibitisha kwamba yule mwanamke ndiye yuko na mume wako na anasababisha tafulani katika ndoa yako, mume wako ulimuuliza?
Hapana,
Hukumuuliza chochote?
sikumuuliza chochote. Nilipopata tu maelekezo ya yule kwamba hakujua, basi nikaamua kupotezea tu hiyo.
Mm. Kitu gani kilichokusababisha sasa ukaamua sasa ubebe vilago vyako, ufungashe vilago vyako, uondoke katika nyumba yako ambayo tayari umeshatuambia kwamba mlikuwa mmeshajenga nyumba? Mmebarikiwa kujenga nyumba, mmebarikiwa watoto. Kwa nini usingevumilia? Ni nini hasa kilikufanya uondoke katika nyumba yako na kutengana na mume wako mpenzi?
Kulingana na jinsi matukio yalivyozidi, ilinibidi tu nifanye nini, niachane naye.
Mm.
Siku hiyo alipigiwa simu na huyo mwanamke ambaye nilikuwa namfahamu.
Mm.
Huyo mwanamke akampigia simu na waliongea tu tuseme kwa uhuru, kwa sababu alikuwa ameshamwambia kwamba mimi sina mke, uwe huru, piga simu unavyotaka.
Mm.
Kwako amempigia simu.
Mm.
Kumbe alipiga kulingana na kwamba ajue, je, ni kweli hana mke? Maana mimi nimesha kumwambia, nimemwambia.
Umeshazungumza naye. Mm.
Umeona?
Kwa hiyo nataka athibitishe kwamba je, huyu ana mke au hana?
Athibitishe. Na kumbe sasa hilo tukio alifanya hivyo, baadaye nilikuja kuligundua.
Mm.
Alikuwa ameshamuita, nilivyomuelekeza mimi kwamba yule ni mume wangu, akawa amemuita tena.
Mm. Mm. Mm.
Na yule alikuwa sijui ni dada yake, sijui ni mama yake, tuseme ni yani alikuwa anafanya kazi kwa mtu.
Huyo mwanamke.
Sasa yule huyo mwanamke alimuita mbele ya yule mama, wakamuuliza kwamba we, mbona mke unamdanganya huyu?
Mm. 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 Mm.
Akakataa.
Mm.
Akakataa kata kata, akasema yule mimi ndio nina mtoto lakini sina mke. Mama yake wazazi wake walishamchukua, yuko kusoma sijui wapi.
Na wakati huo mume wako anayasema hayo kwa watu kwamba hana mke, lakini unaishi naye ndani.
Nipo ndani.
Si pole sana. Mhm.
Nipo ndani.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akapiga kwa muda huo ili ajue ni kweli, athibitishe.
Mm. Kwamba hana mke. Mm.
Ehe. Alipopiga wakawa anaongea pale, mimi nikaongea, nikaongea na mimi nikatamka neno kwamba ina maana bado naendelea wakati nilikuelekeza.
Na wewe upo. Mm.
Yule mwanamke akakata simu ghafla.
Mm. Mm.
Muda si muda nikakuta yule mama ambaye walimuita naye akanitafuta.
Mm. Ambaye ni ndugu wa yule dada ambaye alikuwa analeta nani changamoto kwenye ndoa yako.
Ehe. Ehe, sawa sawa.
Mm.
Akawa amenitafuta.
Mm.
Kunitafuta pale yeye kwa muda huo akawa ameondoka. Umeona?
Mume wako. Mm.
Ametoka.
Mm.
Akanipigia simu.
Ezra, vipi, uko wapi? Nikamwelekeza niko nyumbani.
Mm.
Akasema we, huyu binti amempigia mume wako simu, anasema amekusikia.
Mm.
Na kwa wakati huo tulimuita sisi huku tukamuuliza, akakataa kata kata kwamba mimi sina mke, aliyekuja ni mchonganishi tu, anataka tuvurugie nini ndoa.
Mm. Mm. Kwa mume wako anakukataa wewe.
Ananikataa kwa wakati huo.
I see.
Akasema mimi huyu anataka tu nivurugia uchumba wetu,
Mm. Mm.
mimi sina mke.
Mm.
Kwa hiyo binti alipiga kwa makusudi kwamba ajue ni nini kipo, lakini amekusikia yetu sauti, amekuja kuniambia.
Mm.
Nikasema oh, na mimi ni kweli nimeongea, yeye ni kweli.
Mm.
Nilipoongea tu amekata simu.
Mm. Na wakati huo ulikuwa unajisikiaje? Unajua unaishi na mme alafu anasema kwa watu kwamba mimi sina mke, na umeshabarikiwa kupata naye watoto, mmejenga nyumba, mmefanya vitu vya maendeleo. Ulikuwa unajisikiaje kwenye moyo wako?
Kiukweli nilikuwa naumia ni vibaya mno.
Mm.
Nilikuwa naumia sana. Na ukiangalia tulikuwa ni watumishi wa Mungu.
Mm.
Tunasali nini kila kitu, lakini ghafla tu mtu ameanza mambo haya.
Mm.
Sikuwa na jinsi, nikamwelekeza, nikasema ni kweli
Mm.
nimeongea kusudi tu asikie na yeye mwanamke.
Mm. Mm.
Akasema sasa wewe usijali, mimi nitakaa na nani?
Mm.
Na binti.
Ah.
Nikasema sawa.
Mm.
Yeye akawa ameshaondoka, nikaendelea kupika.
Mm.
Nikawa niko jikoni.
Lakini binti mwenyewe hakuwa na shida kwamba hawezi kumwachia mume wako kwa sababu tayari umeshazungumza naye kwamba mimi ndiye mke wake halali.
Nisema alikuwa anataka mwache. Sasa kulingana na jinsi mwanaume alivyokuwa anambana na kumwelekeza wazi kabisa
Ah, kwa mwanamume alikuwa anamng'ang'aniza yule binti kuendeleza mahusiano naye. Mm.
kwamba huyu anayekuja ni mchonganishi tu, sio kwamba ni mke wangu, mimi mke si mke halali na mimi ndo wa kwanza.
I see. Lakini wewe ndio ulikuwa mke halali. Mm. Mm.
Basi nikamwelekeza ukweli kwamba nimeongea na amenisikia, amekata simu.
Mm.
Nikamwelekeza jinsi ilivyokuwa.
Mm.
Akasema yupo hapo, nikasema na yeye ameondoka, ila aliondoka kwa hasira.
Mm.
Akawa ameondoka.
Mm.
Hatimaye mimi nikaendelea zangu na shughuli za nyumbani.
Mm.
Nikawa naendelea na mapishi jikoni, na mwanangu kwa wakati huo alikuwa yupo shuleni.
Mm. Mm.
Basi nikaendelea kupika pale.
Mm.
Muda si mrefu nakuta huyu hapa anakuja, baba watoto.
Baba watoto huyo. Mm.
Anafika, nilikuwa jikoni, kapitiliza, ni moja kwa moja kuja kunivaa na kuni.
Tembea